Bwana, leo bwana masuala ya upididi.
Eh. Eh.
Sasa hii ni kubwa kuliko Hadija Sufiani bwana.
Kuliko aisee, yani huyu bwana Ebang ameweza kutisha, maana ameweza kutembea na wanawake zaidi ya 400 ambao pia sio wa kwake.
400.
Unajua hii ni ajabu sana eh?
Ajabu, manake P Diddy alitembea na wanaume zaidi ya kwani wenyewe ni wengi mpaka na kaka yetu fulani hivi.
Wanaume eh.
Ni ajabu. Kwa hiyo habari hapo inaendelea inasemaje hapo?
Eh. Yaani kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba ameweza kutembea na wanawake zaidi ya 400 na wanawake hao wameweza kurekodiwa wakifanya uvujishaji wa picha chafu na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha nchini huko Equatorial Guinea.
400. I say, sasa alikuwa lengo lake atengeneze video za nani X au ndo ne?
Aise, lengo lake sasa mi sijajua, sasa labda sijui.
Lakini vile vile hapa habari inazidi kuendelea.
Na kitu ambacho ulikuwepo ukifahamu ni kwamba bwana Ebang bwana alikuwepo ni mkuu.
Alikuwepo ni mkuu wa udhibiti wa fedha.
Ehe, alikuwepo ni mkuu tena ni alikuwepo tena ni mkurugenzi. Tena alikuwepo hataki habari za kunanili hizi zinaitwaje hizi?
Yaani mkato mkato shortcut fulani hivi, yeye amenyoosha mbaya.
Hataki mambo ya shortcut. Ehe, mambo ya rushwa rushwa haya alikuwa hataki kabisa.
Rushwa hataki. Lakini kumbe bwana yeye analamba rushwa mbaya kabisa.
Ehe. Na analamba hadi wanawake za watu aisee, alafu alikuwepo ni baba huyu.
Du! Wa watoto 6.
Sita, see kwa kweli.
Habari hapo inaendelea inasema kwamba
Yaani kitu kingine ambacho kinaendelea, ameweza kutembea na wanawake tofauti tofauti, na wanawake hao naweza nikakuhabarishi.
Listi ya wanawake ambao kidogo wana majina, maana pia wanawake wengi humo wengine hawafahamiki, lakini listi kidogo ambayo tunaweza tukakuletea ni listi ambayo wanawake ambao kidogo wanaweza kao na mwenyewe ukawafahamu wana majina kidogo.
Ehe. Ana wanawake kwa ehe.
Hapo listi yetu inasemaje hapa Hadija?
Yaani listi yako ambayo inaweza kukuletea hapa, ameweza kutembea na mke wa kaka yake kabisa. Ehe.
Fulu, yani mke wa kaka yake katembea naye.
Wa kaka yake. Kwa kaachana na mke wa kaka yake, kaenda kwa binamu, kinyama cha hamu kabisa, binamu yake kabisa.
Hapo simlaumu, binamu simlaumu sana.
Na dada wa rais wa nchi hiyo.
Dada rais nchi hiyo.
Kaweza pia kutembea naye.
Sasa manake kibarua hapo hakuna tena.
Kuachana na hivyo, kaweza pia kutembea na mke wa mlinzi wa nchi hiyo.
Yaani biashara kwisha. Mke wa mlinzi wa nchi hiyo.
Ehe, na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi.
Sasa mimi ningeshauri wangekuja kumfungia Tanzania, manake wakimfungia nchini kwao hatoboi.
Tena unamfungia.
Yaani wangekuja kumfungia huku, manake tunaangalia hali ya hatari.
Kwa kweli. Pia ameweza kutembea na mke wa mwanasheria mkuu.
Mke wa mwanasheria, yani mwanasheria na aise.
Yaani cha kusikitisha zaidi bwana Robert ambacho ulikuwa ukifahamu, ameweza kutembea na mke wa mjomba wake, mkaza mjomba, mjomba ambaye alikuwa ni mjamzito.
Mke wa mkaza, yani mkaza mjomba wake. Mkaza mjomba.
Kaka hana huruma huyu.
Inawezekana pia hata ujauzito kawa ni wa kwake.
Hapana, huo ujauzito ni wa mjomba wake, lakini ameweza pia kumuongezea. Sasa sijui alikuwa anataka muongezee njia au shida.
Au kuongeza undugu. Undugu jamani ni kufaana.
Hapana, huo sio undugu.
Acha wafaane. List.
Pia huwezi kuamini ameweza kutembea pia hadi na mke wa mchungaji wake.
Mke wa mchungaji.
Sasa naona huyu mchungaji ndo atakuwa
Sasa huku kwenye pepo, mapepo, unajua mchungaji inawezekana kwamba alikuwa labda kwenye kumwombea mapepo, ni kweli.
lengo lake. Mchungaji itakuwa ndo amedhalisha tatizo. Kwa sababu gani? Yeye amempa mafuta ya upako ya kutibu, kumbe amempa mafuta ya kwenda kutafuta wanawake za watu.
Upako, yani hiyo ni hatari sana.
Ukiachana na hivyo, pia ameweza kutembea hadi na mke wa mlinzi wake mwenyewe.
Yaani mlinzi wake mwenyewe.
Mtu ambaye anamlinda yuko nyuma yake, ameweza pia kutembea naye.
Moto.
Moto ni mkali. Aise, hadi na marafiki 15 wa mdogo wake.
Wa mdogo wake, yani marafiki 15 wa mdogo wake.
Aise. Aise da, aise huyu kiongozi ameamua kuimaliza nchi yake mazima.
Bwana huyo ni hatari sana.
Aise huyu ni mtu mbali sana, anatisha.
Lakini pia Hadija, list imeisha hapo.
Listi imeisha, lakini pia makamu wa rais wa Equatorial
Wa nchi hiyo ametoa agizo.
na agizo lake amesema kwamba maafisa na watumishi wote wa umma walioonekana kwenye video hiyo chafu wataweza kutimuliwa kazi.
Wataweza kufukuzwa kazi. Lakini Baltazar tunavyozungumza mpaka saizi yeye mwenyewe amekamatwa.
Kitu kama hicho itakuwa amekamatwa kwa tukio kama hilo.
Ameshakamatwa. Uliona pale wamekwambia Baltazar ndani, yani ndichi.
Kwa kweli.
Lakini na imani watamtenganisha na wale nani maana asije naye ikaonekana. Lakini pia Donald Trump bwana, kule Marekani. Tukienda pale nchini Marekani ambapo Donald Trump bwana amesema kwamba akipita urais kwenye Ushoga bye bye.
Ushoga hakuna.
Sasa tunajiuliza, je, ni kweli Marekani watampitisha Donald Trump ili aweze kuua ushoga?
Sidhani. Kwa upande wangu mimi sidhani, kwa sababu wenyewe wale mashoga wanaukubali ushoga wao na kuachana tu na kukubali ushoga wao, wanasema hivi ushoga una hela.
Lakini sasa inavyoonekana pale kwenye listi za jinsi ambavyo uchaguzi unazidi kuendelea ni kwamba Donald Trump bwana ndio rais mwenye nafasi nzuri zaidi ya kushinda, ni mgombea mwenye nafasi kubwa ya kushinda urais.
Wanamuita nani yule mwanamama pale? Jina lake limenitoka kidogo.
Otimbi na Otimbi Lioho, yani pale utoboi. Sasa nikwambie tu kwamba mimi ni Robert Kaswiza, lakini nipo na
Hadija Hussein Sufiani.
Ili upate taarifa na habari kama hizi, jukumu lako kubwa sana wewe mtazamaji na mfuatiliaji ni kusubscribe, kushare na kucomment.
kulike, kushare, pa comment.
Ropai
Online TV.
Hii
ni ya kwako.
Moto ni mkali.